Nimesema hapo awali ninayo furaha kubwa sana. Leo ninatamani tutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka katika kitabu chake kitakatifu Biblia. Yako mengi ambayo tunaweza tukajifunza katika Biblia, lakini leo tujaribu kupitia mambo machache ambayo yatatujenga sisi binafsi na yatatupatia tumaini, kutupatia nguvu sisi kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Katika historia zote ndani ya Masaf, Qur'an al-Karim pamoja na Biblia takatifu vimeelezewa visa vingi, mikasa mingi, hadithi nyingi kuhusu vijana ambao walianza maisha yao wakiwa katika umri mdogo sana. Ukianza kwa habari ya Yesu Kristo Masihi, kazi na mambo ambayo aliyafanya, alianza akiwa katika umri mdogo kabisa. Na Qur'ani inashuhudia akiwa katika umri mdogo kabisa, hata hajatimiza mwaka mmoja, alianza kuzungumza kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini pia tunafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye pia katika ujana wake mdogo kabisa alianza kufanya mambo makubwa sana. Kwa hivyo Biblia inajaribu kunukuu baadhi ya visa na hadithi mbalimbali kuhusu watu ambao hasa walianza katika umri mdogo. Kumbe sisi vijana ikiwa tunahitaji kufanya mambo makubwa hapo baadaye, hayatokei tu kwa ghafla hapo baadaye, bali yanaanza chini. Yanaanzia wapi? Chini. Chini kabisa. Na ndio maana mchungaji mmoja wa Katale ambaye sasa ni marehemu alikuwa anasema msemo mmoja maarufu, anasema kwamba mambo yote huanzia chini isipokuwa tu jambo moja katika ulimwengu huu, nalo si jambo jingine, ni kaburi au jeneza. Jeneza nadhani sana sana katika umma wa Kikristo wanapoenda kumzika na kumhifadhi mpendo wao katika sanduku lile, katika jeneza lile, wanaanza kulishusha kwa juu kuja wapi? Chini. Hilo peke yake ndio linaanzia juu kuja wapi? Chini. Lakini mambo mengine yote katika ulimwengu huu yanaanzia chini. Kwa hivyo wewe ukiwa unahitaji kuwa na ufaulu mzuri, sharti uanzie wapi? Kwa hivyo hata kama leo unafaulu kidogo, huo ni mwanzo tu. Haleluya. Ukiwa unahitaji mambo makubwa, basi yaanze chini. Ukiwa unahitaji kuwa kijana mtanashati, uanze chini. Hata kama una nguo chache, hiyo hiyo chache ifanye kuwa safi muda wote. Haleluya. Uhitaji kuwa msafi ukiwa na nguo nyingi. Unahitaji kuwa msafi ukiwa na hiyo hiyo nguo moja, kwa kuitunza vyema na kuihudumia vyema. Haleluya. Yaani uhitaji kuwa na mambo mengi ili kuwa smart. Unaweza ukawa na vitu vichache na ukawa smart. Bwana Yesu asifiwe. Quality is much contrary to quantity. Yaani ubora ni tofauti kabisa na wingi. Mtu unaweza ukawa na vitu vingi na bado ukawa rafu, ukawa haueleweki mambo yako. Lakini ukawa na vitu vichache ukavifanya kuwa bora. Na hiyo ndiyo kanuni katika Biblia. Katika Biblia Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye huvitumia vitu vinyonge, vitu dhaifu kuweza kuviaibisha vitu vilivyo vikubwa, vitu vyenye nguvu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu siku zote na daima huwa anatumia vitu ambavyo vinaonekana ni vidogo, ni vichache, havina nguvu, havina uwezo, ni vinyonge. Kisha vitu hivyo Mwenyezi Mungu anavijalia uwezo, vinakuwa vitu vikubwa. Haleluya.
Amina.
Sisi kama vijana tunazo ndoto, si ni kweli? Za kuweza kuzifikia, tunayo maono ya kuweza kuyafikia. Lakini maono hayo tutayafikia pale tu ambapo tutajikubali sisi wenyewe. Kikawaida wakati fulani sisi vijana mara nyingi huwa tunashawishika kutaka kuwa kama watu fulani mara kadhaa. Mfano, natamani niwe labda kama msanii mkubwa, labda pengine anaimba labda Diamond, Alikiba, Harmonize na vitu kama hivyo. Au nataka labda niwe mchezaji mpira maarufu labda kama labda nani hapo? Nani? Aziz Ki na vitu kama hivyo, si ndio? Au natamani niwe labda tajiri kama Bakhresa au Dangote na wengi, Mo Dewji pamoja na watu wengine, si ndio? Mara nyingi sana huwa tunaficha au tuna zilimit, yani tunazizuia ndoto zetu kwenda zaidi ya pale ambapo wengine wameshafika tayari. Huwa tunajifananisha na wale watu tufike katika ile level yao na tuhisi kwamba basi tumefika level ya juu sana. Kumbe sisi tunao uwezo wa kufika pale walipo na kupita zaidi mbele. Kwa hivyo vijana, ninawatia moyo kwamba sisi tunaweza. Haleluya.
Jambo la kwanza na la msingi wewe kufanya uyafikie mafanikio yako makubwa ni kujikubali. Sema kujikubali.
Kujikubali.
Kujikubali wewe hivyo ulivyo. Kama wewe ni mweusi rangi yako, jikubali. Kama wewe ni mfupi, jikubali. Kama wewe ni mtu wa namna gani, jikubali. Kwa namna yoyote ulivyo, jikubali. Nywele zako sijui zina kipilipili, jikubali. Yaani wewe hata kama sijui una mwanya, una gego, una pengo na vitu kama ambavyo vinaonekana kama sio vya kawaida, Mungu amekuumba hivyo ulivyo, analo kusudi, anao mpango kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kujikubali. Watu wengi wanafikiria kwamba ukiwa na muonekano kama fulani utakubaliwa. Hapana. Kuna watu pia wanahitaji muonekano kama wa kwako. Na Mungu siku zote hiyo ndio kanuni yake. Mungu ni Mungu wa varieties. Yaani Mungu ni Mungu wa tofauti. Mungu mwenyewe anapenda vitu tofauti. Na ndio maana tunapoenda sokoni matunda yote si mananasi, si ndivyo? Kuna mananasi, kuna machungwa, kuna maembe, na yote yana rangi tofauti, yana maumbo tofauti, yana harufu tofauti, yana kila namna tofauti. Yapo ambayo ni machachu, makali, machungu, matamu, yenye ladha ya ugwadu na mengine mengi, si ndivyo? Kwa hivyo sisi pia wanadamu, hasa vijana, tumeumbwa tofauti kwa namna tofauti, na Mungu anayo namna ya kuweza kutufikisha pale tulipo. Ikiwa sisi leo ni wanafunzi, ufaulu wetu hauwezi kulingana, si ndivyo? Ikiwa wote tutapata 100 kwenye mtihani, nani atakuwa wa kwanza? Hakuna, si ndivyo? Kwa hivyo wakati fulani lazima tukubali na matokeo kwamba nimefanya juhudi zangu lakini sijafikia marks zile ambazo nimepanga. Lakini je, hiyo ndiyo yote ambayo imebaki kwangu? Ukitulia ukajikubali utaona kwamba hiyo sio yote. Kama nimejaribu katika mitihani kuandika na sijafaulu vyema, basi Mungu amenipatia vipaji vingine ndani mwangu, ninaweza nikavifanya, nikavikuza na nikafika pale zaidi ambapo ningeweza kufika. Haleluya. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tumeliweka hapo ni kujikubali. Lakini natamani tufungue Biblia. Mtu mmoja anaweza kafungua Biblia tukasoma kwa pamoja katika kitabu cha Zaburi. Katika kitabu cha Zaburi tunakutana na Nabii Daudi. Nabii Daudi alayhi salam, yeye anazungumza mambo ambayo yalifanya ujana wake ukawa bora. Nabii Daudi katika Biblia anasimuliwa kwamba alikuwa ni miongoni mwa wale watoto 8 wa baba yake Yese. Na yeye alikuwa ni kijana mdogo kabisa kiasi kwamba alikuwa anadharauliwa, anatengwa. Na inaaminika katika historia hakuwa mtoto wa mama mkubwa katika familia hii ya Bwana Yese. Na hivyo yeye alikuwa anapewa majukumu mengine ya kwenda mbali, kwenda kuchunga, kwenda kufanya hivi na vile. Kwa hivyo hata ulipofika wasaa Nabii Samueli alipoambiwa kwamba katutafutie nabii katika nyumba ya Yese, anapotia mguu katika nyumba hii ya Bwana Yese, anauliza Yese, kijana wako yuko wapi? Maana nimetumwa katika nyumba hii kumtia mafuta. Ndipo Bwana Yese anawaita vijana wake wale wakubwa, anaanza na Eliabu. Eliabu anapokuja anaonekana ni kijana mzuri, mkubwa, mrefu, ana nguvu, ana ujasiri. Lakini Mwenyezi Mungu anamsikilizisha sauti Nabii Samueli kumwambia kwamba huyu siye, ninaye mtu ambaye mimi nimemwandaa. Ndipo Nabii Samueli anauliza kwa mzee Yese, je, hawa ndio watoto wako wote? Yese kwa mbali anakumbukia kwamba ana kijana machungani kule. Ndipo Daudi anaitwa, anakuja. Na Daudi anapokuja, Mwenyezi Mungu anamsikilizisha sauti Nabii Samueli, anamwambia kwamba huyu ndiye, na anatoa mafuta, anaanza pale safari yake. Kumbe Daudi yeye ambaye alikuwa machungani, ambaye alikuwa atazamiwi, watu hawamfikirii, hatimaye anakuja kuwa mtu bora na hatimaye anakuja kuwa mtu ambaye anafikia malengo yake. Basi tusome kwa pamoja tunapoenda kuhitimisha somo letu zuri la leo katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 119 aya ya 11, tuanzie hapo. Aliyepata anaweza akasoma kitabu cha Zaburi aya sura ya 119.
Mstari wa 10.
Tuanze na aya 9. Tuanze na aya 9. Hapa linauliza swali ambalo natamani kila kijana mmoja angejiuliza yeye binafsi, kwa sababu tumegundua kwamba njia namba moja ya sisi kufikia mafanikio yetu ya juu ni kujikubali, si ndio hivyo? Sasa Daudi katika kitabu hiki cha Zaburi linauliza swali, ndiyo tusomee.
11 nasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Ndiyo.
Kwa kutii Akilifuata neno lako.
Asante. Biblia inasema jinsi gani kijana. Wangapi ni vijana? Kumbe hili neno linatufaa sisi sote. Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Jibu linatolewa na Biblia, maandiko ya Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kwa hivyo discipline ni kila kitu, utii imebeba yote sana. Ili ufanikiwe katika masomo unahitaji discipline, unahitaji utii. Ili uweze kuwa na maisha mazuri, kuwa na maendeleo katika biashara, katika nyanja zote za maisha unahitaji utii. Na ndipo Biblia inatoa kwamba ni utii. Na twende fungu la 11.
Nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Ndiyo? Asante. Daudi anashuhudia, anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Kumbe ni kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la Mwenyezi Mungu. Lakini pia Daudi anashuhudia kwamba nimeliweka neno la Mwenyezi Mungu ndani nisije nikafanya madhambi, niweze kuishi katika njia iliyokuwa bora na sahihi ya kuweza kufikia mafanikio yangu. Ni vijana wangapi leo wanahitaji kuamua kwamba Mwenyezi Mungu awajalie hekima, awajalie uthubutu na ujasiri wa kujikubali na kutamani kwenda kuyafikia mafanikio yao ya juu? Wangapi wanatamani ombi hilo liwe lao katika ibada hii nzuri ya leo? Ikiwa ni ombi lako, basi nikualike hapo hapo ulipo uweze kufunika macho yako na tupate dua.